Ukiachana tu na zile bad news ambazo zimehappen kwa leo duniani kote, Tanzania tupo na good news ambayo imetusurprise kwa kweli. Wengi hawakutegemea kabisa kupata taarifa hizi nzuri kutoka kwa Vanessa Mdee, ingawa amekuwa akidokeza mara kwa mara kwamba anahitaji mtoto wa pili kwa haraka zaidi. Sasa siku ya leo, muda si mrefu ambao umepita, Vanessa Mdee amethibitisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti video akiwa na mpenzi wake Rotimi wakiwa kama wanasherehekea na kumwagiana maua na kutujuza kwamba yuko na ujauzito wa mtoto wa pili, na kwenye caption pale ameandika kwamba "baby two, glory to God." Umeona? Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Vanessa Mdee ameuandika pale kwenye caption baada ya kuweka video hiyo ambayo ikimuonyesha akiwa na mpenzi wake Rotimi, na ukimwangalia vizuri kabisa pale kwenye video anaonekana yuko na ujauzito, yani kitumbo kimejaa kidogo. Kwa hiyo hii ni good news kwa mashabiki wa Vanessa Mdee, lakini pia watu wake wengine wa karibu, na imekuwa haraka sana kupata mtoto wa pili, ingawa kama nilivyokujuza Vanessa amekuwa akidokeza bana, watu wakajua labda ni utani, lakini Vanessa alikuwa anamaanisha bana kwamba anataka mtoto wa pili kwa haraka. Ikumbukwe yupo na mtoto ambaye anajulikana kama Seven, ambaye huyu ni wa kiume, ameshajifungua akiwa kule kule nchini Marekani, na imekuwa muda sana toka ameenda kule bana, baada ya kuwa kwenye mahusiano na mpenzi wake huyo Rotimi pande hizo. Kwa hiyo amekuwa kule kwa muda sana, lakini nchini Tanzania imekuwa ni muda mrefu hajafika hapa, si ndio? Mashabiki wake wamekuwa na kiu ya kusikia muziki wake bana, kwa sababu Vanessa Mdee imekuwa ni muda sana hajaachia ngoma, ingawa alishatangaza kuachana na muziki, yani alihitaji mapumziko katika muziki. Sasa haijulikani kama atarudi kuendelea na muziki ili kuwapa radha ya muziki fulani hivi ambao mashabiki zake wanahitaji, au itakuwa bye bye, yani ameshaingia kwenye familia na nini, kwa sababu pia mpenzi wake Rotimi ni msanii ambaye anafanya muziki kule nchini Marekani na anafanya vizuri. Nimekuwa nikiona pia kwenye mitandao bana, mashabiki wakizungumzia kwamba labda Vanessa waga anahusika kwenye uandishi wa muziki wa Rotimi, kwa sababu hawezi akakaa tu ndani, na yeye ni mwanamuziki, anamuona mume wake anasumbuka kutunga mashairi na nini, lakini yeye yuko pale, huenda akawa anahusika kwenye baadhi ya mashairi ya Rotimi katika muziki wake ambao anaufanya kule nchini Marekani. Ikumbukwe Rotimi bana ana asili ya kule Nigeria, lakini ni mmoja kati ya mablack ambao wanaishi kule nchini Marekani. Lakini unapomtazama Rotimi ni kama na half caste fulani hivi, yani ni kama mweupe hivi, na maana ni kama kachangia damu kutoka Afrika pamoja na pande za kule bana. Kwa hiyo hii ni good news kutoka kwa Vanessa, ametujuza yuko na baby 2, yani mtoto wa pili ambaye atampata hivi karibuni, kwa sababu kitumbo tunakiona hicho kimeanza kujaa. Rotimi tayari ameshaweka mtoto wa pili, tutegemee hivi karibuni. Maoni yako ni yapi kuhusiana na story hii? Drop hapo chini. Mimi ni Brands TZA. Kwa taarifa zote za entertainment endelea kufuatilia hapa hapa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.